Mimi mwenyewe ujue shehe ile hali kama hapa vipi sasa hiki? Kwa nini na mimi nimepanga kabisa kuondoka?
Mm.
Akaja sasa akanambia wewe bado ni mtoto sana.
Mm. Kwambia wewe. Mm.
Yani bado sana, bado. Akaambia mimi nina uwezo mkubwa, yani naweza nikaingia kwenye akili yako afu nikakuendesha hivi hivi usijue.
Mm.
Kabisa mzee, kumbe ni bora niue tu tujue. Akasema hutakiwi kufa wewe.
Mm.
Kaambia sawa. Nimetulia sasa pale. Nimekaa, ikafika tena usiku. Ilipofika ule usiku mimi nimelala zangu tap na mtoto wake, ana mtoto wake wa kiume, anasema yeye ni mdogo sana.
Mm.
Nimelala hivi. Sasa nikashangaa mimi nimefunga milango. Huwezi amini, yani milango ile nimeifunga hivi kabisa, najua milango nimeifunga.
Mm.
Nikamuona ndani
Mm.
chumbani kwangu mimi, yani nikamuona ndani chumbani kwangu.
Huyo mzee.
Huyo mzee anapuliza yani kama moto yule, anapuliza hivi. Alafu moto unaruka hivi. Unaruka hivi.
Yaani anapuliza nini au kuna kitu anakipuliza ndio kinakuwa kinatoka moto?
Yani kuna kitu yani anapuliza hivi, yani akipuliza hivi kanatoa kama moto fulani hivi. Sasa mimi kanishangaza.
Mm.
Hii ni ndoto ama ni kweli?
Mm.
Hapo pale kichwa kinauma. Yaani kumbe pale ameshaniingia wapi kichwani? Sema na mimi kidogo afadhali mwili wangu kidogo na mimi una vitu fulani sasa hivi kama tunashirikiana sasa na mimi ndo nikapata ile nguvu ya kunyanyuka pale.
Na wewe una kauchawi uchawi ambapo alikufundisha yeye mwenyewe.
Yani tuseme Sasa mimi niliponyanyuka pale nikanyanyuka hivi, nikataka kumshika hivi. Nimeshika tu ukuta. Tip. Kuangalia milango imefungwa tu fresh. Nikasema sasa ngoja mimi pale nione sasa.
Uone.
Nimekaa sijaona chochote.
Mm.
Nikasema huu ni usenge huu.
Mm.
Kesho alfajiri mapema naondoka. Sikai hapa tena.
Mm.
Mimi nikachukua tena mabegi yangu kama kawaida yangu sasa, nikasema sijui tena sasa hivi nitapelekwa wapi. Na wasiwasi.
Mm. Mm.
Tukaenda pale, tukafika sehemu, nikachukua bodaboda. Yaani huku kuna vibasi tu hivi vidogo vidogo tu, yani vinaishia, kuna sehemu moja inaitwa Handeni huko. Handeni yani ni sehemu kama mjini mjini hivi hiyo Handeni tuseme.
Mm.
Sasa mimi nikasema acha tu mimi nichukue nini? Ngoja nichukue nani, niende nikapande zangu basi.
Mm.
Tukaenda, nilikuwa na shikaji zangu wawili na mimi mwenyewe sasa ni watatu.
Mm.
Tukaenda hivi, tukafika sehemu ya nani ya basi, tukapanda freshi. Tunaenda hivi. Sasa tukashangaa, kila tunayemkuta anacheka njiani.
Pia mnakutana naye njiani.
Anacheka. Sasa sisi wenyewe tukashangaa, hii dada vipi yani? Labda imevunjika. Mbona kila tunayemkuta anacheka? Mtakayemkuta yani mtakayepishana hivi anacheka.
Mkipishana kwenye gari au kwa kutembea?
Yani kwenye gari wewe si unamkuta mtu anatembea kama hivi.
Mm.
Yaani anatembea na miguu lakini unamkuta yani anawacheka yani mnaenda, yani anaenda kabisa hivi anacheka tu.
Analicheka gari lenu.
Unaona? Maana si pale tunasherehekea tu tunaenda nyumbani yani tupige mastori fresh.
Eh.
Sasa tukakutana na mzee mmoja sijui ni mtaalamu.
Mm.
Akatuambia, sasa nyinyi mbona mmepanda nani?
Mm.
Mmepanda mkokoteni wa ng'ombe afu mnasherehekea? Akamwambia mzee, vipi wewe? Mbona unatutisha tena?
Mm.
Nini? Akamwambia mmepanda mkokoteni wa ng'ombe afu mnasherehekea tu eti mnaenda nyumbani kwenu.
Mm. Mm.
Tukamwambia hilo kwenda nyumbani kwetu sasa umeambiwa na nani sasa? Na sisi tumepanda tu hii gari tunaenda huko.
Mm.
Akasema hebu angalieni vizuri. Nyinyi kwa akili yenu hili ni gari. Tukashuka pale tukasema hii mbona ni gari kabisa hivi. Akafanya kama hivi, yani kuna ile ninayokuambia unaitwaje ule mwingo sasa unasema unaitwaje sijui.
Ah, huo usinga.
Au usinga sasa. Akaufanya hivi. Alipofanya hivi, kwa hiyo tukashangaa sisi wenyewe ni bodi ya ng'ombe na mang'ombe tu pale. Tukatulia hivi tukasema sasa hii kitu gani sasa tunakutana nayo sasa. Kushangaa sasa yule mzee tena akabadilika. Yaani akawa tena ni yule yule bosi sasa. Yaani kumbe pale sisi tunaona tunatembea, kumbe tupo shambani kwake, yani tunazunguka tu shamba mzee. Unaona? Kazi hiyo ya huyo Mkamba.
Mm. Yule yule ambaye alikuwa mnataka kumkimbia, mzee Mkamba,
Kumbe tupo naye yani.
bado mpo kwenye himaya yake.
Tupo bado kwenye himaya yake. Sasa mimi nikasema sasa mzee, wali bora wewe tuue tu fresh.
Mm.
Maana sasa tumeshindwa.
Kwa mlikuwa mnataka kumtoroka huyo mzee, mlikuwa haukuwa peke yako.
Yani kuna vijana wengine sasa wakawa wamekuja kufanya kazi pale, yani vibarua, yani wanalima lima shambani nini, si unajua wanapalilia palilia mahindi si nini. Sasa ndo nao wakaona huyu mzee mbona na yani kama ni mchawi mchawi fulani hivi. Sasa nao wakawa, nikamwambia bana tutorokeni, sehemu sio nzuri. Wakanambia sawa.
Ukaomba hata wenzako sasa.
Kumbe jamaa sasa akaturudisha pale nyumbani. Sisi tukarudi nyumbani. Kuna chumba hivi watu hawaingii hicho chumba. Sasa siku hiyo mimi nikapewa chakula, yani kama maujiuji fulani hivi. Yanakorogwa korogwa tu, yani halipikwi vizuri na korogwa korogwa, akanipa. Yani yule kumbe kaona mimi nina nyota nzuri. Sasa hivyo nipa ile kitu, akanambia peleka pale chumbani. Naona? Kaambia mzee kile chumba si umesema tusifungue. Akasema mimi ndio nimekutuma leo, peleka pale chumbani. Mimi nikaenda kufungua. Shehe, huwezi amini yani. Kweli uchawi upo. Mimi nikakuta mtu wa nywele nafika hadi huku, yani kinama kama hivi nafika chini huku. Kucha hizi mzee zimetoka kama huku.
Kwa huyo mzee.
Kwa huyo mzee, yani
Ni nani yule ulikutana naye?
Majitu yani majitu yani majitu mimi siwajui. Majitu tu yani majitu yani kama mazezeta zeta fulani tu hivi. Yani anatoka tu mama mimati suna yani kama mazezeta hivi, alafu anagombania kile chakula. Sasa mimi nikaweka pale chakula chini. Kwanza nashangaa akaanza kunipa salamu yani. Yani nilipoweka chakula chini nayo yakafanya hivi. Yani kama shukrani yani. Nikaacha pale nikasema sawa. Kama nikujua nitajua zaidi, kama ni nini nitajua zaidi. Unaona? Nikatulia. Nimefika tena mchana. Kuna mahindi yanakobolewa hivi afu yani akikobolewa yale mahindi yake yale yanachemshwa. Yanachemshwa chemshwa hapo. Akanambia tena peleka. Yani sasa hivi nimekuwa tena mtu wa kunani sasa, wa kulisha vile vitu sasa. Akanambia peleka. Akamwambia sawa. Nikapeleka tena kule, kakuta tena yale majitu. Sasa wale ndo wakawa rafiki zangu sasa. Nikasema mzee kwani vipi? Mbona nifanyia hivi? Sasa pale si unajua kuna mzee mmoja hivi anaitwa mzee Sakungugu. Sasa nikasema mzee acha mimi nianze kuwa naye yani karibu, yani tuwe na urafiki fulani hivi. Kama ataanza kunisaidia sasa yule mzee sasa. Sasa mimi nikamfuata yule mzee nikamwambia mzee, mimi pale kwa yule nani nimechoka kukaa kwa sababu pale kuna changamoto nyingi zani za kiuchawi nakutana nazo afu mimi siziwezi. Yule mzee anajua yani naye ni moto. Huyo hapo nilipoenda akanambia wewe pale huwezi ukakaa mtu aina yoyote yule. Sema mimi nitakusaidia pale hadi utoke. Nitakusaidia. Kwa hali na mali lazima nikusaidie. Kaambia basi mzee mimi nisaidie maana nateseka sana. Sasa yule mzee sasa ndo akaanza kupigana vita sasa na yule bosi wangu sasa tuseme. Kaanza kupigana vita sasa. Kumbe yule mzee pale anakuja usiku. Anakuja kufanya mambo yake na yule naye wanakutana. Afu wenyewe wanapigana kiuchawi. Sasa yule bosi wangu akaja kunishtukia. Aliponishtukia usiku sasa akaja pale ndani chumbani nimelala hivi. Amekuja na kitu kabisa hivi, kitu hivi. Anataka kunilisha wapi? Mdomoni. Usiku sasa. Mimi nimelala hivi nashangaa ni napapaswa mdomo. Yaani kama ni mtu ananitanua mdomo. Sasa mimi nikajishangaa, vipi mbona mdomo wangu huyu jamaa ni nani tena huyu? Kuja nani hivi kutoa macho hivi ni yule mzee, yule bosi wangu sasa. Akacheka tena akaniambia kijana una bahati sana. Yaani nikasema sasa mimi nifanyaje sasa? Mbona nakutana na changamoto nyingi hivi? Nina bahati. Kanambia una bahati sana kijana. Nikamwambia sawa. Nikatulia zangu tu hivi. Yaani pale sasa mawazo sasa kama yote sasa nawaza sasa niko toka afu. Kasema sasa mimi Mungu mimi nifanyaje sasa yani ili niepukane na hivi vitu sasa. Huwezi amini yule mzee sasa ndo akaja sasa. Unaona? Yule mzee Sakungugu sasa akaja sasa mchana kweupe. Akamwambia huyu kijana mimi ndugu yangu, naomba huyu kijana aende kwao. Akanambia huyu kijana hapa hana ndugu aina yoyote. Unajua kijana mimi nimemtoa wapi?
Nikamwambia mimi sitaki kujua, ila mimi naomba huyu ndugu yangu. Akamwambia sawa, chukua kijana, si huyo hapo. Unaona?
Mm.
Sasa mimi ndo nikachukuliwa pale, nikaenda na yule mzee sasa Sakungugu sasa huyo. Sasa nilipoenda na yule mzee Sakungugu, nimefika pale kwake tumetulia hivi. Tukala fresh.
Mm.
Kumbe wachawi bana, sijui wenyewe sio wanaambizana kwamba tufanye hiki. Sasa pale nimetoka kwenye moto, nikaingia tena kwenye moto. Unaona?
Mm.
Nikaona fresh sasa hapa maisha yangu naona sasa hivi atakuwa tu fresh sasa. Nini nikaona kama nipo huru. Sasa nimeenda kwa mzee huyo Sakungugu sasa.
Kumbe hujarudi nyumbani, umeenda kwa mzee mwingine.
Huyo ndio sasa nataka yani anipeleke nyumbani. Sasa akanambia kwani kijana si tukae wote hapa?
Mm.
Mimi sina mtoto wa kiume kama unavyoona. Nikamwambia mimi familia yangu huko nyumbani sijaaga, ngoja basi niende hata nikachungulie tu nikaonane na mamangu afu tena nirudi.
Mm.
Akanambia sawa. Sasa mimi nikatoka pale kwa yule mzee. Kweli yule kaniruhusu vizuri tu. Na wale vijana unajua wametoka, maana wale vijana wamekuja kivyao na mimi nikuja kivyangu. Wale vijana wametoka sasa pale kwa yule mzee sasa.
Mm. Mm.
Sasa na mimi nikaenda kaondoka.
Mm.
Nikaenda zangu sasa nyumbani. Hapo sasa ndo naona nipo nyumbani. Aje karibu karibu. Watu huko na wewe karibu. Sasa nilipofika pale nyumbani yale mazingira bana, nikaona bora tu niishi huku huku.
Mm.
Kule kwa nini sasa? Nikatulia zangu. Kumbe yule mzee Sakungugu yani wachesi wenyewe wana nini yani anakuona tunavyofanya vyote yani anakuona.
Mm.
Kwa pale kipindi kile najiuliza maswali kwamba bora niishi huku, kumbe pale ananiona.
Mm.
Kwa hiyo anaona kama mimi nimemfanyaje?
Umemsaliti.
Amenitoa pale yani nimemsaliti.
Mm.
Sasa yani nimemdanganya.
Umemdanganya yani. Mm.
Sasa mimi huwezi amini, sasa akaanza kunitumia vyombo sasa.
Mm.
Akaanza yani unavyoona huku miguu hivi yani imechakaa chakaa tu hivi yani.
Mm.
Sasa mimi nimekaa zangu nyumbani. Nikashangaa kichwa ghafla kinauma.
Mm.
Unajua kichwa kinauma? Nikasema sasa hii kitu gani hii? Kichwa mbona kinauma?
Mm.
Nikasema lakini ngoja nipate zangu panado. Nikatoka hivi nje.
Mm.
Nilipotoka zangu nje, nikashangaa kama hapa nimemwona mtu kapita hivi. Chup.
Mm.
Mlangoni, nilipofungua mlangoni kama kuna mtu kapita hivi. Nikasema bana malaria bana sometimes huwa anakuwaga nini? Makali. Haya itakuwa malaria. Nikaenda zangu pale, nikachukua dawa nikarudi zangu nyumbani.
Mm.
Sasa nimejilaza hivi, nasikia kabisa mlango unagongwa hivi. Na mtu ananiita.
Mm.
Alhaji, Alhaji. Kunyuka hivi, kufungua mlango sioni mtu. Naona ngoma hiyo.
Mm.
Yaani nafungua mlango hivi simuoni mtu.
Mm. Na mlango unagongwa kabisa na jina linatajwa la kwako.
Na mlango unagongwa yani, na kwangu kabisa. Hii vipi?
Mm.
Kafungua sioni mtu. Nikafunga tena nikajilaza zangu. Tap, nikatulia. Nasikia tena mlango unagongwa, nikasema sifungui sasa. Nikatulia. Kushangaa hivi nasikia sauti anasema kijana.
Mm.
Mimi nikashangaa sauti inatoka wapi?
Mm.
Naitwa kijana, afu kweli mimi mwenyewe ni kijana.
Mm.
Alafu sauti hii sauti mbona kama naikumbuka hii?
Mm.
Nikasema labda ni ndoto. Maana naye kaita tu, afu kanambia labda wewe kijana siku hizi naona unaanza kuwa na dharau.
Mm.
Niliponyanyuka hivi sijaona chochote. Afu mimi bana mimi naota. Sasa niliposema mimi naota,
Mm.
nikalala sijaona chochote.
Mm.
Sasa mimi nikaenda zangu shambani nalima hivi. Sasa kuna kimti fulani kikaja kikanichoma hapa. Si unaona hiki kidonda changu hapa?
Mm.
Yaani hicho kidonda shehe hakiponi. Si unakiona hiki hapa vizuri hiki hapa hiki.
Mm.
Alafu kuna kingine hapa mguuni hapa.
Mm.
Hapo unapokuambia mguu unauma hapo. Yaani hivyo vidonda haviponi.
Mm.
Mimi nikachoma na kile kimti. Tap, alafu hivyo nichoma nikaanguka. Nilipoanguka tena nikaja kuchoma na kimti kingine huko.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kasema fresh, nikaenda zangu na kulima nini, nalima tu lakini nawaza huko. Nalima. Nikamaliza kulima.
Mm.
Yaani wakati wa kulima sasa ukaisha.
Mm.
Pale shambani kwangu. So kumbe eti wakati wa kulima umeisha kote shambani kwangu. Sasa mimi najikuta sana nalala hivi ndani hivi. Nalala ndani kwangu hivi. Unajua kwako?
Yaani nalala kwangu. Afu kuja kuamka asubuhi nashangaa yani kwenye suruali hivi kuna matope.
Wakati umelala ndani na ulioga vizuri.
Kati nimelala ndani na nimeoga vizuri. Alafu kitanda chenyewe hakina matope. Sasa kinachonishangaza ni suruali tu ina matope. Nikaanza kukumbuka kwenye historia wanasemaga
Mm.
huyu nani rais wetu huyu wa kwanza anaitwa nani?
Nyerere.
Nyerere.
Mm.
Nasikia eti kwenye historia eti naye alienda sehemu naye tena akajikuta ana nini?
Mm.
Matope tena naye kwenye suruali. Alafu sehemu ni hiyo hiyo, hazijapishana, sehemu ni hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikasema labda mimi nitakuwa nimeelimishwa usiku. Haya nifanyaje? Nikasema nimeelimishwa wapi mimi?
Mm. Mm.
Acha hizo. Sijaelimishwa chochote wala nini. Mimi nikaona labda mimi mwenyewe nimejisahau wakati wa kuoga.
Yaani wewe mwenyewe ulikuwaga ni mchawi lakini unapuuzia uchawi.
Yaani mimi sio mchawi ila nilikuwa najifunza uchawi. Sasa nimeukataa. Sema baadhi ya vitu kidogo najua jua lakini nimeukataa.
Yaani unajua jua mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu najua.
Mm.
Yaani kwa mfano yani tuseme kuna nini yani kumkinga mtu tuseme yani kwamba yani asirogwe rogwe nini.
Mm.
Hivyo vitu navijua. Yani sijui kuroga. Sema kidogo yani kuna nini najua.
Sasa wewe ulivyofundishwa wewe si ni kuloga au yule mzee alikufundisha?
Yule mzee ujue nisikufiche ndugu yangu.
Mm.
Yaani mtu wowote anaitwa mganga wa kienyeji ni mchawi.
Mm.
Kwa sababu yule anakuloga halafu tena anakunani, anakutibu.
Nakutibu.
Na wengi sana, yani anakuloga hivi. Hujawahi kuona mtu, yani hujawahi kusikia mtu anatoka huko Dar es Salaam, hata pale tulikuwa tunawatibu watu pale anatoka Dar es Salaam, afu pale hapajui, anasema sijui nimefanya fanyaje hadi nimefika hapa kwako mzee.
Mm.
Yani anamloga yule mtu afu tena anamtibu. Yani pale lazima wewe utafita njia zote, lakini pale kwake utafika.
Mm.
Yani kama anakuvuta hivi.
Mm.
Unaona, yani anakuloga afu tena anakutibu. Unaona? Sasa mimi nikanani sasa nikatulia hivi. Unaona?
Mm.
Nilipoona yale matope, maana hapo sijakuelekeza vizuri hapo kwenye matope.
Mm.
Nikasema sasa hili tope fresh nitapambana nalo, ngoja mimi nipambane zangu na hali.
Mm.
Nikakaa zangu hivi. Alafu sasa yule mzee akaniita, kijana njoo. Yule mzee sasa kungugu sasa. Kijana njoo, nikaenda.
Mm.
Maana nikasema mzee ataniua sasa.
Mm.
Nikaenda. Akaniambia kuna mahindi yangu haya hapa, nataka unifanyaje unisombee. Maana siku hizi nasikia tu umejifunza pikipiki nini. Nikamwambia mimi pikipiki za blaza mbona zipo? Unaona?
Mm.
Hadi sasa hivi yani na kisimu hapa. Kisimu namba yake nayo.
Mm.
Sasa akanipigia njoo na nani, njoo na pikipiki. Kuna mahindi yangu hapo uyatoe uyapeleke pale nyumbani.
Mm.
Nikamwambia mzee ni gunia ngapi? Akanambia kijana ni gunia tu 200. Nikamwambia sawa, watu huko wanalima. Nikaenda, maana nalima hadi na misukule. Maana nasikia misukule yani usiku wanaenda kulima na hiyo misukule yao huko.
Mm.
Sasa mimi nikasema fresh. Nikaenda zangu nikachukua chuma kwa blaza yangu, akanipa pikipiki nikaenda.
Mm.
Halo, huwezi amini bro. Yaani zile gunia nasomba zile gunia haziishi. Siku tatu sijazimaliza gunia.
Na unasomba na pikipiki.
Nasomba na pikipiki. Na sio kwamba eti naenda sijui natumia, unajua yani nusu lita ya mafuta.
Mm.
Situmii hata nusu, hata robo haifiki. Safari moja tu. Yani naenda pale naangusha narudi, nawekewa gunia, naenda pale naangusha narudi. Lakini gunia haziishi. Sasa nikasema we usinitanie. Mimi nikaondoka. Nilipoondoka nikasema ngoja nirudi sasa pale. Niliporudi nikazikuta zile gunia. Yaani nimezihesabu hivi. Pale nimesoma gunia 500. Alafu shambani bado zipo.
Na wakati uliambiwa 200
Alafu niambiwa 200, alafu mimi mwenyewe nimehesabu hivi. Moja. Yaani tumefanya kuandika 1, 2, 3. Hadi zikafika gunia 200. Lakini nilipoenda tena kuhesabu pale ni gunia 500.
na hazikuisha.
Na hazikuisha.
Kwa maana ulibebeshwa zingine bila kufahamu.
Yaani nyingine nimebebeshwa bila kufahamu. Ndio maana nimebeba siku hizi 3.
Tatu.
Kwa sababu kiuhalisia ukiangalia mwenyewe kweli gunia 500 kwa siku moja haiwezekani.
Mm. Uwezi.
Haiwezekani kabisa. Maana pikipiki kwanza itakuwa inakuchubua humu. Yaani haiwezekani kabisa. Kwa mtu wote yule haiwezekani, labda na gari.
Mm.
Na gari tena muwe wengi kidogo yani.
Na gari liwe kubwa.
Na gari iwe kubwa.
Sasa mimi nilipoona ile hali nikasema huyu mzee ngoja nimkimbie huyu. Sasa mimi nikamkimbia. Naona? Nilipomkimbia nikaenda zangu sasa wapi nyumbani. Nikakaa na blaza wangu. Naendesha ile pikipiki huku mtaani huku na huku. Sasa nikashangaa hii pikipiki sasa hivi mimi sipati nini, yani sipati daiwaka, yani sipati hata vichwa, yani unajua yani sipati. Alafu nilikuwa napata, sasa nikasema pikipiki acha mimi niachane nayo tu. Nikaitupilia wapi pembeni tu pikipiki. Nilipotupilia pembeni nikaa zangu mtaani sasa. Napita huku, napita huku. Mara nimekota shilingi 200 tu fresh, siku inaenda hiyo. Nipo kwa blow hapo. Sasa pale nawaza sasa mimi hapa yani niondoke kabisa, yani niondoke. Nipo nyumbani sasa hapo, nikawaza mimi bora niondoke. Niende nikajitegemee mwenyewe, niende mbali huko. Yani nisikutane na mtu. Nikatulia zangu. Alafu sasa isitoshe kuna mama wa kambo yupo pale. Sasa siku ile akaniita, mwanangu njoo. Kuna chakula hicho hapo. Sasa mimi nikaa kile chakula. Unaona? Sasa nilipokula kile chakula nikaanza ni kuna hali inakuja ya kulegea legea hivi. Nikalegea, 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 yani kumbe bana pale ametia vitu vyake. Ndio maana yani uangalie sana hata kama una mwanamke, yani mtoto wako yani mchunge sana ndugu yangu. Sasa mimi nikaanza kulegea pale. Nikaona hii vipi? Nikakutwa na mzee mmoja hivi. Kazi kuta natoka mapovu. Kaniambia huyu anakufa. Nikapelekwa kwa babu mmoja sasa hapo. Nikapelekwa pale kwa babu, ana mavumba yake fulani anaitwa Makata. Akanipa. Hapo pale mavumba sasa kwa baadaye. Ndio sasa naanza yani kutoatoa macho sasa yani kama ni mtu yani nilikuwa nimekufa lakini nikarudi tena. Unaona? Sasa mimi nikaona watu vipi? Kujishangaa chini kuna povu povu fulani hivi yani. Sielewi yani hapo. Watu wameshika viuno, wengine wanalia. Mamangu mwenyewe alikuwa hayupo lakini hapo ameitwa akaja. Yaani nikashangaa yani nanyanyuka hivi mamangu naye yupo pale. Mimi mwenyewe nikauliza, jamani hapa kuna nini? Akanambia hivi wewe unajua kweli kwamba ulikufa? Nikamwambia nilikufa? Akamwambia ndio. Yaani si tumelia hapa hadi basi. Kweli nikiangalia macho hivi, yaani maskini ya Mungu, machozi yanatoka. Yaani machozi yale yanatoka. Sasa mimi nikasema, wakanianza kunihoji. Kwani wewe ulifanya fanyaje? Nikamwambia mimi mama pale ameniita, mama mkubwa ameniita akanipa chakula. Sasa nilipokuwa kile chakula nikashangaa yani tumbo linauma yani linauma yani kama sijui nimefanya fanyaje hivi. Kumbe bana pale yule mama kaniroga. Sasa mimi nikatafuta mtaalamu wangu sasa na mimi kwamba na mimi sasa hivi acha tu niwe mchawi tu, kwani nini? Sasa nilipomtafuta yule mtaalamu nikaenda pale. Akanicheki kwanza mwili wangu.
Yaani huyu mtaalamu ulimtafuta kwa nia na wewe akufundisha uchawi au na wewe ukaloge umrudishie yule mama?
Yani nataka niroge. Afu kwanza nataka niponeshe kwanza, yani nataka ni yani bado mwili wangu unaumauma. Yani miguu, yani miguu bado inasumbua. Yani miguu inauma, huku mikono inauma. Yani mimi kwangu yani nasumbuliwa tu na ugonjwa au yani hautembelei mbali. Dakika mbili homa. Sasa mimi nikaona wewe niende pale kwa yule mtaalamu. Sasa nilipofika pale kwa yule mtaalamu, kwanza akaniambia simama huko huko ulipo. Unaona? Mimi nikasimama zangu. Sasa nikasema vipi? Akaniambia ni mwili wako mchafu sana. Yaani mchafu sitaki nikuone hapa. Ala. Nikamwambia mzee, mimi nimeoga. Afu tena unaniambia mwili wangu mchafu. Kivipi mzee? Kaanza kujiangalia mwenyewe. Akaniambia tulia hapo hapo. Akaja pale sasa akanidania na ile nani yake. Afu akanizunguka hivi. Ndio akanambia njoo karibu hapa sasa ukae. Mimi nikakaa. Akanambia una matatizo sana. Sijamueleza tatizo lolote. Akanambia kwanza, cha kwanza una tatizo la miguu. Inakusumbua mno. Nikamwambia ndio. Nikamwambia hata mikono inauma.
Nikamwambia ndio. Akaniambia na kuna siku moja wewe umepewa kitu na mamako mlezi. Nikamwambia ndio. Akanambia bado tumboni kuna vitu. Kuna vitu? Akaniambia ndio, ni kama kuna kisu fulani sometimes ni kama unakatwa katwa hivi. Na kweli sometimes yani ukinikuta hivi, yani mwenyewe utanionea huruma, ni kama nakatwa katwa hivi na viwembe ndani huko.
Tumboni.
Tumboni. Sasa yule akasema sasa mimi mzee nitafanyaje? Akanambia sasa hapa tunatakiwa mbuzi. Nikamwambia mzee mimi mwenyewe sina hata 100, mbuzi nitampata wapi? Akamwambia tunatakiwa mbuzi ndio utapona vizuri.
Mm.
Akasema fresh tu. Acha niende kwenye vibarua ndo nitaenda kupata hela huko. Mimi nikaenda kwenye vibarua nikalima sehemu hivi. Nilipolima nikadhulumiwa ile hela, sijapewa. Unaona?
Mm.
Nikasema sasa mimi vipi sasa? Nikaenda sehemu nyingine sasa ndo nikalima nikapewa 25,000. 25,000 nilipopata nikampelekea yule mzee, nikamwambia mzee mimi nimebahatisha yani kupata 25,000 tu.
Mm.
Naomba unisaidie. Yule mzee kweli ana vimbuzi vyake pale, ving'ombe, vikuku. Akanambia kamata ule mbuzi pale. Nikamkamata ule mbuzi. Akanambia kaa hapo. Nikakaa pale chini. Yule mzee mwenyewe akafanya mambo yake.
Alifanya fanyaje?
Yani tuseme amechimba hivi, kuna nani anachimba hivi hivi.
Mm.
Afu akanambia ingia hapo. Nikaingia pale ndani. Si unajua madawa yake, yani siwezi nikayataja yote kwamba nimefanywa hivi, lakini
Yaani umeingia aje? Yaani umeingia umekaa, umelala, umesimama kwenye hicho kishimo ambacho umekichimba.
nimekaa kama hivi yani kwenye hicho kishimo hivi hivi.
Mm.
Kidogo kidogo tu, lakini kikubwa kikubwa ni kama futi 6 hivi urefu hivi yani, na upana nao kama futi 1 upana.
Mm. Mm. Kwa kwenda chini.
Kwa kwenda chini yani ni urefu tu kama nani, kama futi 1 nayo.
Mm.
Naona? Sasa mimi nikakaa zangu pale.
Mm.
Nimetulia sasa.
Mm.
Kanitwisha tunguli yake huko. Si unajua wazee sasa ni na sasa kana nani, sasa kana nani mambo yake pale. Akamkamata yule mbuzi, akamchinja, akanambia kunywa hiyo damu.
Mm.
Unaona? Sasa mimi nikanywa ile damu pale.
Damu ikiwa vile vile mbichi yani.
Damu ikiwa vile vile mbichi, yani ya moto ndugu yangu.
Ya moto pale imetoka kwenye mbuzi.
Afu kachanganya na mavitu yake sasa. Yaani kachanganya na mavitu yake ajabu ajabu.
Mm.
Sasa mimi nikanywa ile nani. Nikashangaa ni huku ndani yani kama nataka nitokwe na kitu hivi. Umu kama nataka nitokwe na vitu umu. Nataka yani kama nataka nitokwe na vitu hivi. Sasa tukashangaa huku kumetoka nani sindano hizi. Unajua sindano ile ya kushonea nguo?
Kwenye hiki wiko.
Yani imetoka sindano. Kumbe ile sindano unaona mkono nikiukunja hivi, yani inanichoma.
Mm. Mm.
Nikiunani hivi, yani unakuta mkono unauma, mguu nao huku nako huku kumetoka kama kimfupa fulani hivi. Nikifanya hivi, yani mguu ukifanya hivi unashangaa ni kama unauma ninavyokuambia. Yani hata sasa hivi mguu wangu hapa bado natakiwa niende kwa fundi.
Mm.
Unaona? Sasa nilipotoka ile sindano, nikamwambia sasa mzee mimi natokwa na nini mwili wangu?
Mm.
Huku ndani sasa huku nimetokwa na madude hata mimi mwenyewe siyajui. Kuna madude fulani nakaa baharini kule. Madude dude hivi yanakaaga baharini, sio inaitwaje yale. Hata nasahau majina yani.
Ni manini? Ni wadudu au
Yani kama makobe makobe fulani hivi. Yaani manani yake yale matakataka. Hadi manywele za mtu zote zimetoka tumboni kwangu mimi.
tumboni kwako?
Sasa mimi nikashangaa, vitu gani sasa hivi?
Mm.
Akanambia yani wewe, akaanza kunitajia sasa, ulikuwa na bosi wako hivi na hivi, alikuwa anataka akuteke.
Mm.
Yaani akuteke awe mtu wake, yani akutumikishe kazi.
Mm.
Kwamba anakutuma kazi hakulipi. Unaona?
Mm.
Akili yake sasa yote. Anakutuma kazi hakulipi. Anakufanyia hiki, yani hata yani itafika stage yani unambeba wewe kama gari lake. Sasa ndio mimi ndo nitakaye mbeba sasa. Unaona? Nikamwambia kweli, akanambia kweli. Nikamwambia ila usiwe na wasiwasi. Nikamwambia sawa. Yule mzee akanisaidia. Nikapata kweli nafuu. Sasa mimi nikaamua, kwa nini mimi nisijitenge na watu? Acha tu mimi nijitenge na watu. Niende zangu sasa mbali sasa.
Mm.
Sasa nilipotoka pale nyumbani tena, ndo sasa nikaja huku sasa nani huku Maembe ya Mbala huku.
Mm.
Unaona?
Sasa kabla sijafika huko tena njiani tena nikakutana na mzee mmoja hivi. Akaniita, kijana, nikaitika naam. Akanambia mimi natafuta watu wa kufanya nini kazi. Akamwambia watu wa kufanya kazi, mimi bana, mimi sipo kwa ajili ya kufanya kazi. Akanambia mbona lakini kama upo kwenye nani ya kufanya kazi? Akamwambia sipo mimi kwenye hali ya kufanya kazi sasa hivi, naenda huku nyumbani. Namdanganya sasa pale, maana mimi nimekwambia sitaki kuishi na mtu. Anafanya tu kumdanganya ili mradi aniache tu. Kama mimi bana mzee, mimi sipo kwenye hiyo hali. Mimi acha tu mimi niende zangu huku nyumbani. Kanambia lakini ningekupata wewe ningeshukuru. Sasa mimi nikajiuliza, hapa nipo mfukoni sina hata senti 100 yani. Huku ninakoenda naenda kuishishije? Nikasema kwa nini kweli nisiende pale nikafanye tu kidogo afu ndo naendelea na safari sasa. Nikasema kwani mzee ni kazi gani? Kaanza kumhoji sana yeye. Kwani mzee ni kazi gani? Kanambia kuna majani majani tu ya kulimia pale uwanjani kwangu, afu kuna nani kufutafuta madirisha, afu kuna yani vikazi vikazi sasa vidogo vidogo vya pale ndani. Akanielekeza. Nikamwambia sawa. Kanambia mimi nataka nifanye kwa siku ngapi tu, kama kwa siku 3. Mbona wewe unanitajia hiyo kazi kama ni ya kila siku? Akanambia yani nilikuwa nataka ukae kama hata kwa mwezi, yani ili nikulipe kwa mwezi, sio kwa siku. Nikamwambia sasa mimi mzee utanilipa shilingi ngapi? Kanambia mimi nitakupa tu 80,000. Hebu nitajie 80,000. Kaona huyu mzee mbona ananipa hela nyingi hivi? 80,000. Nikamwambia sawa. Nikakaa pale. Sasa kumbe yule mzee yani ndo mchawi sasa, usipime. Nikamwambia sawa mzee. Nikatulia zangu hivi. Nimekaa, nimeenda kulima leo, kuna visehemu nimelima lima hiyo siku hapo, nikalima nikamaliza. Nenda nikafutafuta madirisha freshi. Unaona? Nimeenda zangu ndani nimelala. Sasa unashangaa ni usiku sasa ilipofika kama saa 6. Kuna vitu kama vinaburuzwa hivi nje, yani kama kuna vitu vinaburuzwa buruzwa hivi nje. Akasema hivi hapa vipi? Kuna mvua imenyesha nini au ni maji hapa? Maana kama kuna bonde bonde fulani hivi. Sema hii nyumba nataka iende na maji ni. Kutoka hamna kitu. Nikiingia ndani kuna vitu kama vinaburuzwa. Kasema acha mimi nilale zangu, hiyo hainihusu. Nikalala. Sasa nikasema lakini asubuhi lazima nimuulize kwa nini sasa mimi nimesikia kama kitu kama hiki. Nikamwambia mzee asubuhi sasa kumekucha, nikamsalimia mzee, shikamoo, marhaba. Nikamwambia mzee, mimi mbona nimeona yani usiku kama nimesikia vitu vinaburuzwa hapa. Kwanza naye akacheka kwanza, yani sijui wachawi wenyewe wapoje. Akaanza kucheka. Vitu vinaburuzwa? Nikamwambia ndio. Akacheka. Akanambia hivi wewe hujui kwamba hapa kuna mtoto wangu mkubwa anapita kila siku, yani usiku. Hiyo ni lazima apite kwenye nyumba zangu zote. Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia utajua tu. Wewe mambo yake ya. Katulia zangu hivi. Usiku tena ikafika usiku sasa. Nikasema leo silali ndani, nalala nje. Nione nini? Yaani huwezi amini shehe. Unajua kuna manyoka makubwa. Sasa mimi nikashangaa naliona linyoka hilo limevimba mzee. Afu ninaingia ndani kule kwa yule mzee. Afu kama linawakawaka hivi ukiliangalia. Sasa likaingia pale ndani.
Ina rangi gani?
Yaani kama lina nyekundu nyekundu hivi. Yaani kama yani unajua kuwakawaka kuna vinani fulani vitata vinawakawaka hivi. Sasa mimi nikaliona kauli zangu ndani. Ni lizuri. Kauli zangu ndani. Nikatena mkamwambia mzee, nimeona nyoka hiyo asubuhi. Nilipoamka asubuhi nikamwambia yani usiku mzee nimekutana na nyoka hilo. Akacheka, akaniambia linyoka? Wewe si ndio mtoto wangu sasa mkubwa? Wewe si nimekwambia utakuja kumuona. Akasema sawa. Sasa mtoto wako lakini ni nyoka. Akaniambia yeye mtoto wangu yule ndo mtoto wangu nitegemea. Yaani yule akipotea nimekwisha. Nikasema sawa. Nikatulia zangu tu na yule mzee. Sasa siku hiyo akanambia njoo huku chumbani. Unaona? Kwenda kule chumbani kwake nakuta nani? Yaani kuna unajua pesa.
Yaani kumbe yule mzee ana pesa. Kumbe lile linyoka ndio linamletea nini? Pesa. Unaona ni kiuchawi sio ni maso sio manini hayo. Yaani hapo ndo nimekutana sehemu ile ngumu sasa. Huyu mzee vipi huyu? Mimi nikasema hainihusu. Acha tu nifanye mambo yangu. Sasa tumekaa ile nyoka nikawa sisikii tena mtingishiko, nikawa sisikii tena wala nini. Kumbe ile nyoka imetekwa na wachawi wenzake. Unaona? Sasa hivyo tekwa yule mzee anashangaa, mimi mwenyewe pale tunagombana kila siku. Yaani tunagombana kila leo kicha tunagombana. Nikamwambia sasa mzee tatizo nini? Nikamwambia mtoto wangu amepotea. Bila mtoto wangu hapa tunaisha wote.
Lakini hela yako alikuwa akikulipa vizuri.
Hela yangu alikuwa ananipa fresh tu. Kaona sasa hapa mimi cha kufanya hapa si nimeshapata 80,000 ya mwezi huu. Bora tu mimi niondoke zangu. Nikamwambia mzee mimi nataka niondoke.